Napenda kuwakaribisha wote ambao mnasikiliza Isaya Kapagi TV na Rungwe FM Radio kwa ajili ya kusikiliza maneno ya mwisho wa dunia. Haya ni maneno mazito yanayohusu mwisho wa dunia. Hebu na tuombe basi. Baba, katika jina la Yesu tunakualika kwa Roho wako Mtakatifu ushuke ili useme na sisi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hatupendi awaye yote apotee, lakini unataka wote tupate kufikiria uzima wa milele. Basi tufundishe maneno yako yanayokuja mbele yetu, ambayo mengi yamefichwa machoni petu, na leo tufunulie katika jina la Yesu. Kanisa na wote tunaosikiliza tuseme amina. Leo tunaendelea na kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, tutakaa hapo, halafu Jumapili ijayo tutaendelea. Sasa tunajifunza somo mambo magumu yanayokuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Mambo magumu yanayokuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Mpinga Kristo anakuja kuwasajili watu, wanadamu wa dunia yote, ili wawe chini ya utawala wake, wawe chini ya umiliki wake. Tunasoma hayo katika Biblia zetu katika Danieli mlango ule wa 9. Angalia Danieli mlango wa 9 mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, yani Israeli, ili kukomesha makosa na kushiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo tunapoendelea sasa na somo letu la leo, tunakwenda kuona hapa kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Wote tuliokuwepo Jumapili, Mungu alisema na sisi sana kwa undani mno, na wengi tukapokea maneno mazuri kutoka kwa Bwana. Ufunuo Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Aha, tulisema nyota ni wachungaji na makanisa yake 7. Haya tumeona hapa. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anaongea na kanisa, anaongea na mimi na wewe. Mstari wa pili anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Mungu anaongea na mimi, Mungu anaongea na wewe. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 3, ndipo nitakaposimama sana hapo, nitakuja kama mwizi, wala hutajua saa nitakayokuja. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa hivi unaposikiliza, ni Roho wa Mungu, ni Mungu wetu wa mbinguni, ni Yesu Kristo anaongea na sisi, anataka kutusikizisha maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Amesema katika Ufunuo Yohana 3 mstari wa 3, atakuja kama mwizi. Tufungue Biblia zetu Mathayo, angalia Mathayo tuone atakujaje kama mwizi, mlango wa 24 mstari ule wa 42 mpaka 44. Biblia inasema hivi. Mathayo sasa mlango ule wa 24 mstari wa 42 mpaka 44. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini mfahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile saa mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yu aja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naomba unisikilize kwa makini. Bwana Yesu alipohubiri maneno mengi aliyafumba sana. Alipokuwepo duniani akasema ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kitutenganishe, Mathayo 19 mstari wa 4. Lakini utaona Paulo anakuja katika Wakorinto 7 anajaribu kudadavua, anatuelewesha kwa mapana na marefu zaidi. Ndivyo ilivyo hata hapa. Yesu anasema siku ile hakuna anayeifahamu, wala malaika wala mwana, hakuna anayeifahamu. Na sasa huyu aliyemtuma Paulo, mtume wa mataifa, yeye anatuambia ndugu zangu, mambo hayo kwa watu wa Mungu ambao wameokoka hayatakuwa siri, hayatakuwa siri. Napenda niwatie moyo watu waliokoka. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe umeokoka, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie mtumishi wa Mungu uliokoka, wewe Mkristo safi, nataka ujue Mungu hatatuficha siri siku ya unyakuo. Japo amesema kwamba hakuna anayejua, lakini sisi tutapewa viashiria vya kusema hii wiki, vya kusema hii siku, hii siku sio ya kawaida. Hebu tuende tuangalie Biblia inavyozungumza. Unajua Biblia haijaficha kitu. Angalia katika Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 11. Angalia Biblia yako inavyozungumza vizuri kabisa pale kwamba hatutafichwa. Angalia Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Bali ninyi, ukiona Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16 anatuambia kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Anatuambia vile kanisa litakavyonyakuliwa. Na mlango wa 5 anaendeleza yale mambo ya pale juu. Anasema sasa mstari wa 4, bali ninyi ndugu, yani sisi tuliokoka, hammo gizani. Hebu tuseme wote, bali sisi tuliokoka hatuko gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Aha, Bwana asifiwe. Ile siku itakapokuja hatutakuwa gizani, kwamba tutakuwa hatuelewi, tutakuwa tunaelewa. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku. Watakaokosa kuelewa kuijua hiyo siku ya kuja kwa Bwana au majira yake ni wale watu ambao wako gizani, wale watenda dhambi. Mstari wa 6, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi, maana walalao usingizi hulala usiku pia, na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana, yani mtu aliyeokoka yuko nuruni, tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani, upendo, chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mlivyofanya. Unaona, sisi tuliokoka haitakuwa kitu cha kushtukiza tu, tutajua. Utaniambia mchungaji, una mifano mingapi ya kutuambia? Wakati Mungu anataka kuiteketeza Sodoma na Gomora, hakumficha Ibrahim mtakatifu wa Bwana. Akamwambia, je, nimfiche Ibrahim mambo nayokwenda kuyatenda Sodoma? Katika Mwanzo 18 mstari wa 17 mpaka 18. Mwanzo 18 17 mpaka 18. Mungu hakumficha Ibrahim. Hata Lutu mwenyewe, wapendwa, hakufichwa Lutu. Lakini hebu tuangalie mfano ambao nimetamani kila mtu aujue katika Wafalme wa Pili mlango ule, Wafalme wa Pili mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ukisoma hiyo Wafalme wa Pili utasoma kwa wakati wako, mimi sitasoma kulingana na wakati wangu. Utaona hapo katika Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 6 mpaka wa 11. Utaweza kuruka pale, ukifika mstari wa 6 nenda mpaka 11. Naona mnaniruhusu nisome.
Tumsikilize Eliya. Je, alikuwa gizani kwamba siku ya kunyakuliwa imefika? Alikuwa hajui? Ikawa hapo Bwana, Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 6. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni, maanake kumnyakua kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Unaona, Elisha anajua Eliya ananyakuliwa, Eliya anajua ananyakuliwa. Angalia kitu cha kushangaza. Basi wana wa manabii wako wanafunzi wako kujifunza Biblia sasa mahali fulani. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli, hajaonana na Elisha, hawajaonana na Eliya, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Unaona, akasema naam, najua. Nyamazeni, wanajua. Na wewe utajua. Shangilie Bwana jamani. Na wewe siku ya kunyakuliwa utajua viashiria vyake. Angalia mstari wa 4. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana, anarudia mara ya pili, maana Bwana maana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana ishivyo, Elisha huyo, na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Angalia, basi wana wa manabii wengine hao waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Mstari wa 11, Eliya ananyakuliwa, Eliya anatwaliwa kwenda mbinguni. Ndugu zangu, haya ni maneno ya kweli. Hizi ninazoziongea leo ni habari kutoka mbinguni, ni habari za kweli. Unyakuo unakuja, unyakuo upo, parapanda italia, tena sio muda mrefu, parapanda italia. Nataka nikukumbushe mlokole uliokoka, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 mpaka mstari wa 54. Anasema hatutalala sisi sote, hapana. Manake sisi tulio hai leo tutasikia parapanda italia, parapanda ikisha kulia tutanyakuliwa, tutakwenda pamoja na Bwana mbinguni. Wakati huu Yesu atakuwa pale mbinguni juu kwenye mawingu, atakuwa anatukaribisha, karibuni twende zetu mbinguni. Kuna mamilioni ya watu tunaondoka. Tumesoma pale katika Ufunuo wa Yohana, tumeona japokuwa kuna watu ambao walikuwa wamerudi nyuma, lakini Yesu anawaambia watu wale, anasema kwamba wako wasioshikamana na mafundisho maovu, wanaoendelea kuningojea. Nataka nizungumze kwamba Sardi kulikuwa na watakatifu. Nataka niseme hivi, hata sasa wako watakatifu wengi, hata na mimi niko mmoja wapo, hata na wanaosikiliza mahubiri haya, hata na wewe ni mtakatifu. Saa yetu inakuja ya kuondoka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakaposikia watoto wote wameondoka, watoto wote mitaani hawapo, mtoto yeyote wa dini yoyote utakaposikia ameondoka, ujue sasa wale tuliokuwa tunawacheka tunasema wanalialia wameondoka, wameenda mbinguni. Ujue hawa watu wamenyakuliwa. Utakapoona magari yamepaki barabarani hayana madereva, unauliza maswali, dereva alikuwa anaendesha hii gari kubwa kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe, kwenda Mbeya, kwenda Moshi, gari imesimama haina dereva, dereva ameondoka, hatujui ameenda wapi, ujue kanisa limenyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoona ndege imeachwa angani haiendelei na safari, ujue kanisa limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yatabadilika ghafla. Naongea mambo ambayo wakati ule wa Sodoma walikuwa wanaambiwa hivi tu kirahisi, wanaambiwa jamani, mwisho unakuja, walikuwa hawaelewi. Wakati wa Nuhu walikuwa wanaambiwa hivi hivi, lakini walikuwa hawaelewi wala mambo yalikuwa yanazungumzwa, walikuwa wanaona ni utani. Naongea habari za kweli, niko poa, nawaambia ukweli wa Tanzania na wanadamu wote mnaosikiliza, mwisho ule umekaribia, tunakaribia kwenda nyumbani. Sasa Wapendwa, nirudi kwenye somo letu. Mambo gani yanafuata baada ya unyakuo? Maana tumejifunza unyakuo wiki kadhaa zilizopita. Baada ya unyakuo ni jambo gani? Ni mambo gani yanakuja? Ni mambo mabaya ya kushangaza. Nisikilize mpendwa wangu unayenisikiliza. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia mahubiri mazito kama haya. Ni wakati wake kuyasikiliza kwa sababu ile saa imekaribia sana. Sasa kanisa likishanyakuliwa kuondoka kwenda mbinguni, kinachofuata huku duniani anainuka mpinga Kristo. Anainuka mpinga Kristo, hatainuka siku moja. Atainuka taratibu, ataanza kufanya mambo yake polepole, akijitahidi kuwakusanya wanadamu wa dunia nzima ili wote wawe chini ya ufalme wake, wawe chini ya miliki yake. Bwana atusaidie tusiwepo katika saa hiyo. Haleluya. Nasema hivi, Bwana tusaidie tusiwepo katika saa hiyo. Kanisa likiondoka tu kutaonekana kama kuna amani fulani, lakini ile amani ni ya uongo, kwa sababu mpinga Kristo sasa atainuka mara moja kwanza kutuunganisha wanadamu. Mimi sitakuwepo, sisi hatutakuwepo. Ataanza kuwaunganisha wanadamu kwa njia za ajabu, pole pole, taratibu. Angalia Ufunuo Yohana, angalia mambo yatakayo yanafanyika sasa. Ufunuo Yohana, ndio maana tunaangalia kitabu cha Ufunuo Yohana ili tujifunze mambo yaliyofichika. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipozifungua moja ya zile muhuri saba. Mwana-kondoo ni Yesu, ndio mwenye muhuri saba za kwenda kuachilia wanadamu wateseke. Kisha nikaona hapo mwana-kondoo Yesu huyo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne, manake malaika, akisema kama kwa sauti ya baragumu, njoo. Anamwambia Yohana. Yohana anasema nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Sasa wengi tukiangalia kwamba nikaona, kisha nikaona hapo mwana-kondoo, tunafikiri mstari wa pili huyo ni Yesu. Huyu sio Yesu. Nikaona natazama yule atakayeshuka, Ufunuo 19:11, sio huyu anayezungumzwa hapa. Huyu ni malikia wa anga. Hili ni pepo linakuja kufanya nini? Mstari wa pili, nikaona natazama farasi mweupe, anajifanya kama anajifanya huyo mpinga Kristo anajifanya kama vile na yeye anakuja kuleta amani duniani, mweupe mweupe, lakini liongo limpinga Kristo kabisa, linaletea watu shida. Nikaona tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta. Uta ni mshale. Bwana asifiwe. Akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Aha. Naomba niangalie wakati huu, nisikilize wakati huu. Unaweza kuweka pembeni hata mambo mengine. Huyu sasa malkia wa anga atakuja kushindana na wanadamu ili ashinde apate kushinda. Kwa nini unafahamu? Kwa nini unajua? Anafanya hivi kwa sababu itakuwa mwanadamu hampendi mpinga Kristo, hatampenda mpinga Kristo. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu hampendi mpinga Kristo, atakuwa analazimisha watu wamfuate, watu wampende, watu wamtii, watu watakataa. Wakati watu wanakataa sasa, ndipo sasa atakuwa anapigana vita huyu mpinga Kristo. Atakuwa na nguvu sana za kidora, tutaangalia pale baadaye. Atakuwa sasa anawapiga watu kwa sababu ana jeshi kubwa. Ni mwanasiasa mzuri, ni mtu amekaa yani kwa ajili ya upotoshaji. Huyu mtu sasa mpinga Kristo. Wewe wapendwa wangu, tumeona hapa, angalia tena hapo hapo 6 mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Na alipofungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Huyo malaika akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Unaona sasa, huyo ndio mpinga Kristo. Kanisa limeondoka, warokole tumeondoka, Sasa unaniuliza anapigana vita na nani? Kumbuka Mathayo 25, wanawali walikuwa 10, Biblia inasema watano walikuwa na akili. Naomba uwe miongoni mwa wale wenye akili, unyakuliwe twende mbinguni. Mabinti naomba mniangalie, naomba vijana mniangalie, uwe miongoni mwa watakaonyakuliwa katika wale wanawali watano. Wale wengine watano wapumbavu, bwana harusi alipokuja walienda kutafuta tena mafuta katika taa zao, waliporudi mlango umefungwa. Sasa ndio hawa waliokuja baadaye, baadaye mlango umefungwa, hawa wamebaki sasa, hawatamkubali mpinga Kristo, wamebaki, kanisa limenyakuliwa, lakini wao watakuwa wanamkataa kwamba sisi hatutaki mpinga Kristo, hizo kazi zako hatukubaliani nazo. Sasa mpinga Kristo kutakuwa na vita, ataleta vita, watu wauane, wale aliyowatawala tayari walio chini ya mkono wake, atakuwa sasa wanawaua watu waliokoka, watu wa Mungu. Mtaona baadaye, utashangaa, watakuwepo watakatifu wengine, watakuwepo pamoja na Israeli, watakuwa wanawaua, watauawa sana. Mlokole Mkristo, wakati ulio salama ni leo, unyakuliwe leo, twende mbinguni leo. Ukibaki kile kipindi ni kibaya, mpinga Kristo atakuchinja, mpinga Kristo atakuvunja. Tuangalie Ufunuo wa Yohana mlango wa 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Angalia Biblia inavyosema, naomba mnifuatilie sana, mniangalie. Anasema katika Ufunuo 6:5 na kuendelea. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake, mizani ya kupima chakula. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Nilikwambia tulipokuwa tunaanza kujifunza kitabu mlango wa kwanza, Yohana, Yesu anaongea na Yohana kumuonyesha mambo yanayokuja upesi. Leo tunaonyeshwa mambo yanayokuja muda mfupi ujao. Sema haleluya. Sema haleluya. Usilale usingizi, sema haleluya. Wapendwa, angalia huyu malaika alipoachiliwa anakuja kuleta njaa. Nisikilize mpendwa, kuna njaa inakuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Kutakuwa na njaa. Leo si unalia, unasema sina mafuta, unasema sina sukari, unasema sina chumvi, unasema sina unga, sina mchele wa kula na watoto wangu. Hii ni bana mdogo iko yenyewe. Kanisa likinyakuliwa, kutakuwa na njaa, kutakuwa na hali mbaya. Walokole tuwe macho. Huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu. Huu ni wakati tunyakuliwe, twende mbinguni. Bwana apewe sifa. Mathayo 24, sasa angalia pale mlango wa 8. Mathayo 24 mstari wa 8. Mathayo 24 mstari wa 8. Biblia inasema hivyo. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanamke huwa anasikia uchungu, unaitwa utungu, ili aende akajifungue. Sasa haya ndiyo mwanzo wa utungu. Mpinga Kristo sasa ndo anafanya kazi zake, wa kuwalazimisha wale walijikuwa Wakristo waliachwa pamoja na Waisraeli ambao wao hawatanyakuliwa. Ataleta vita, watu watakuwa wanapigwa, watu watakuwa wanaumizwa. Twende polepole mbele, tutayaona. Mpinga Kristo atajiinua duniani, ndugu zangu, atajiinua mpinga Kristo duniani akijionyesha kwamba yeye ni kama Mungu, yeye ndiye Mungu. Atajiinua kwa kila mtu, atasema kwamba yeye analeta amani duniani. Wakati huo anapigana vita, atajifanya analeta amani kwa nchi zinazopigana, wacha kupigana, lakini kwa kutumia mtutu wa bunduki. Atakuwa anajifanya kwamba anatuliza nchi fulani zenye vita kama Israeli na Palestina. Atakuwa anatuliza maeneo mbalimbali, lakini ni muongo, anajifanya analeta amani. Atajifanya anakwenda kutengeneza uchumi wa dunia, muongo, hana lolote. Atajifanya ni kiongozi wa dini mzuri, ataziunganisha dini zote ziwe kitu kimoja, yani tuabudu Waislamu na Wakristo na wapagani na Mabudha na watu gani, tuabudu pamoja. Muongo huyu, ni muongo huyu, anatuletea madhara. Hayo yote ndugu zangu yatafanyika ndani ya miaka 3.5. Hii miaka 3 ya kwanza, maana dhiki ni ya miaka 7, lakini hapa mwanzoni ni dhiki nyepesi kidogo, ile yenyewe ya mwisho bado. Sasa huyu jamani ni mtapeli tu, anajifanya analeta amani, anaiunganisha dunia yote, lakini ni muongo. Hebu angalia katika Danieli mlango ule, Danieli mlango wa 11, ni muongo, anajifanya analeta amani lakini haleti amani yoyote. Danieli mlango wa 11 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi: kisha baada yake atasimama mmoja, ndio huyo mpinga Kristo, mtu asiyestahili, yupi astahilie. Aha, narudia tena. Kisha anasema hivi, anasema kisha baada yake atasimama mmoja, mtu asiyestahili, astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme. Unaona, mpinga Kristo hana heshima ya kuita mfalme wa wafalme, hana heshima, ni Yesu peke yake. Naye atakuja wakati wa amani huyo, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza, na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjika. Unaona, atavunja mataifa mengi. Roho ya yule mpinga Kristo ni roho ya kuvunja, atavunja nchi nyingi, yani manake wafalme wengi watavunjwa vunjwa, hawatatawala tena kwa ridhaa yao, hawatatawala tena kwa kutaka kwao. Anakuja lakini kwa hila. Ehe, huyu ndiye mfalme Shetani. Hili ndilo pepo. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 24 mstari wa 6, kutakuwa na matetesi ya vita. Anawaambia Wayahudi kabla mwisho hujafika kutakuwa na matetesi ya vita. Ndugu zangu wapendwa, napohubiri maneno haya wakati sisi tumenyakuliwa, wewe ambaye hujanyakuliwa, naomba usikilize sana maneno haya, yatakufaa sana wakati huo. Yatakufaa sana kwa sababu utaweza kupokea kitu kanisa limeondoka. Wewe sasa unatakiwa ufanye kitu gani? Sasa ndugu zangu wapendwa, tukienda katika Danieli na kitabu cha Ufunuo, hivi vitabu karibu vifanane, ni unabii ambao unafanana. Sasa Danieli anatuambia wazi wazi itakuwaje huyo mpinga Kristo atafanyaje kazi zake. Twende katika Danieli 11:36 mpaka 43. Angalia katika Danieli 11:36 mpaka 43. Wengi tukisoma hapa panatusumbua sana. Biblia inasema naye mfalme huyo sasa mpinga Kristo, naye mfalme atafanya kama apendavyo. Ndiyo, si ametawala dunia, si amewakamata watu, naye atajitukuza na kujidhamisha juu ya kila mungu. Unaona, kwa sababu mpinga Kristo atapewa nguvu na shetani, atapewa upako mkubwa na shetani. Oh, watu hawajanielewa. Mpinga Kristo atapewa mapepo mengi yenye nguvu nyingi, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu, yani wa mbinguni, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Atafanya vitu fulani mpaka ghadhabu ya Mungu itimie kwa wanadamu wasiotaka kuokoka. Maanake nini? Haya mateso yote mpinga Kristo anayafanya ni kwa ajili ya adhabu kwa watu wasiotaka wokovu, wanaopinga wokovu anawatesa. Ehe, Mungu ameruhusu, kwa hiyo ataruhusiwa kwa kipindi maalumu, wala hatajali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetumainiwa na wenzake na wanawake, wala hatamjali Mungu wa herufi ndogo manake awa yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Nini naongea hapa? Danieli anasema hivi, huyo mpinga Kristo atajitukuza, atakuwa na nguvu juu ya miungu yote. Manake nini? Manake yani, ukisikia siku hizi kuna rais anatumia nguvu za giza, ni mchawi, ana mapepo, anatawala nchi yake kwa mapepo, ana nguvu za giza. Oh, atakapokuja huyu mpinga Kristo, shetani atampa nguvu zote, atakuwa na nguvu katika dunia yote na kuvunja. Hataheshimu miungu mingine yoyote, hataabudu miungu mingine yoyote, ila atatumiwa na shetani mwenyewe. Sema haleluya. Anasema lakini katika mahali pake Atamheshimu Mungu wa ngome, yani shetani. Ni herufi ndogo, Mungu herufi ndogo. Na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu shetani huyo, kwa dhahabu na fedha. Unaona, mpinga Kristo anakuja kujifanya ni tajiri, lakini mwongo. Kwa dhahabu na kwa fedha, kwa vitu vya thamani na kwa vitu vipendezavyo, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu. Ndo hapa nimekuambia kuna manchi atapinduliwa hapa, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, herufi ndogo, Mungu mgeni, kwa msaada wa shetani. Na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Aha, watakaomkubali tu kwamba mimi nimekubali kuwa chini yako, mfalme yeyote wa dunia yeyote au rais yoyote wa nchi yoyote atakayekubali kujiunga naye, kupokea namba 666, atakapokubali tu atampa nguvu, atamwongezea uwezo, ili na yeye huyo rais wa nchi aendelee kuwatesa vizuri watu wake. Atamwongezea na pesa, atamwongezea na utajiri. Kanisa, tunaelewana mpaka hapo? Watu wa Mungu wangapi wananielewa mpaka hapo? Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kusini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na mapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa kusini manake ni Misri. Mfalme wa kaskazini manake ni nchi zile za juu, nchi tunaifahamu wote. Oh, kwa mheshimiwa tunakofahamu, huyu anazungumzwa nani? Huyu anazungumzwa Gogu wa Magogu, na kwenyewe ataenda atapiga. Tukisema Gogu wote tunajua ni Urusi. Anaposema kaskazini maanake ni Urusi, na kwenyewe huyu mpinga Kristo ataenda atapigana nao, atapigana nao kwa merikebu nyingi, merikebu za kivita, manuali za kivita. Atampiga mfalme wa kaskazini mwenye nguvu. Misri ni nchi yenye nguvu, ndio mfalme wa kusini, atampiga naye hivyo hivyo. Watakatifu sema haleluya. Nafurahi kwa sababu tunasikiliza kwa utulivu, maanake tunamsikiliza Mungu. Hizi ndio habari za siku za mwisho. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri ni Israeli, na nchi nyingi zitapinduliwa. Kweli Israeli nayo itapinduliwa. Ndiyo maana ataketi mahali patakatifu aitwe Mungu yeye, kwa sababu ameipindua Israeli na nguvu yake. Huyu jamaa atapewa nguvu nyingi, lakini nchi hizi zitakazookolewa na mkono wake Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni, naye atanyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Nimekwambia pale mwanzo. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina na dhahabu na fedha na juu ya watu na vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na manake ataiteka Misri huyu mjamaa mpinga Kristo kwa nguvu za kijeshi, atawapasua pasua, atakamata pesa zao, madini yao na kila kitu. Anasema na Walibia, Walibia ni nchi za Afrika hizi, na Misri ni nchi za Afrika hizi, na Walibia na Wakushi. Unajua mipaka ya kipindi kile alikuwa anazungumza Danieli, sio mipaka ya leo. Mipaka iko tofauti kidogo. Kwa anapozungumzia Wakushi ni sisi, Mkushi ni mweusi, ni sisi, watafuata nyayo zake. Wakushi sisi wa Afrika, kwa sababu mpaka leo tukiambiwa kitu kidogo tu, nenda kabinafsishe bandari yako, tunakubali tu, ili tupate pesa. Sasa atakuja huyu jeuri mpinga Kristo, atakapokuwa amezipiga nchi tajiri kama hizo, atatuambia sisi kama Watanzania rahisi kabisa, nyie fuateni mkumbo. Watu wengi watafuata mkumbo huo, watu wengi watamfuata huyo pepo, huyo mpinga Kristo aliyepewa nguvu na shetani. Haya mambo hayako mbali. Oh, haya mambo hayako mbali. Nchi nyingi zitapinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuendelee tusiendelee, wapendwa msikilizaji? Tuendelee tusiendelee maneno haya?
Angalia Ufunuo Yohana mlango ule wa 13. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 13, mambo anayoyafanya huyu jamaa. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 13. Nataka leo tuombe sana, nataka tuombe na dunia sana, nataka tuombe na watu wa Mungu sana leo. Ndio maana naenda haraka haraka. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Nitasoma kwa vipengele vipengele. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, ndio huyo mpinga Kristo, mwenye pembe 10, yani mwenye nguvu, yani mwenye ana pembe 10. Pembe ni nguvu, pembe ni dora. Ana pembe 10, manake atakuwa na nchi 10 zenye nguvu ya kijeshi, ndio atakao anamsaidia, na vichwa 7, yani vichwa 7, utawala 7, na juu ya pembe zake ana vichwa 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Unaona, huyu mpinga Kristo ana roho kama ya chui, sio yuko kama chui, ana roho mbaya. Unaona chui anavyochana chana wanyama porini, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Dubu ana roho mbaya, na anachana chana wenzake hivyo hivyo, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Huyo mwenye kumpa uwezo ni Shetani, anampa mpinga Kristo nguvu. Wakristo mnielewe, mnisikilize, sihubiri kwa ajili ya kukufurahisha, nahubiri ili ujiweke tayari. Haya mambo unayasikia yanakuja kuipata dunia. Nikaona, mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamsajabia mnyama yule. Aha. Wengi hatuelewi hilo andiko lina maana gani. Anaposema nikamwona huyo mnyama, yani ana jeraha la mauti, alikuwa na jeraha ambalo alikuwa amepigwa alafu likapona. Haya ni mafumbo, haya ni mafumbo. Unapenda nikufumbulie mpendwa? Katika Danieli 2 mstari wa 20 wa 32, Danieli 2:32, Mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Aliota ndoto, aliona sanamu kubwa ndefu. Hiyo sanamu kubwa ndefu ilikuwa na kichwa kikubwa ambacho kichwa chake kilikuwa cha dhahabu. Tunakumbuka wote, utasoma haya maandiko. Kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, lakini kifua chake, yani hapa kwenye kifua, mkono na mkono ilikuwa ni madini ya fedha, lakini hapa kwenye tumboni hapa na viuno vyake ilikuwa ni shaba. Ndivyo alivyoona mfalme. Lakini mwisho kwenye miguu yake huku chini aliona chuma iliyochangamana na udongo. Mfalme Nebukadneza akaenda kutafuta ili apate tafsiri kwa waganga na wanajimu, akashindwa kupata majibu. Ndipo alipokuja mtumishi wa Mungu Daniel, akampa siri ya fumbo hilo, akampa siri ya fumbo hilo, akamweleza kwamba ufalme wako wa kwanza, wewe ndiye Babeli, wewe Nebukadneza, wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Alafu hicho kifua cha fedha, kifua cha fedha na mikono yake ya fedha ni ufalme mwingine utainuka baada yako, kutokana na falme mbili zitaingia katika hii Babeli. Sasa nikiongea Babeli ni wapi? Babeli ni Iraki, ni pale Baghdad, kusini mwa Baghdad, kilomita 80 90 hivi, huko kusini kwake ndo kunakoitwa Babeli. Kwa hiyo baada ya mfalme Nebukadneza kichwa cha dhahabu, alikuja kutawala sasa nchi, wafalme wawili wakatawala katika nchi hiyo ya Babeli, ambao ndiyo mikono na kifua cha fedha, Umedi na Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifua chake na mikono yake ilikuwa ni ya fedha. Unaona, mikono miwili, Umedi na Uajemi. Anasema huku chini sasa kwenye tumbo lake na viuno vyake kulikuwa na shaba. Huu sasa ni ufalme uliinuka tena baada ya Nebukadneza kufa, nayo Umedi na Uajemi kupotea na yenyewe, wakaja na wengine kutawala, Wayunani wakatawala. Mtawala wa mwisho ni Rumi, ambaye huyu mtawala wa mwisho Rumi ndiye hata Bwana Yesu alipokuwa anakuja alikuta utawala wa Rumi. Hawa Warumi ndio ambao wametawala mpaka karne ya 15, wametawala katika Babeli hiyo. Kama nilivyokuambia ni ramani za kizamani katika Babeli hiyo, sio ramani za kisasa hivi. Kwa hiyo Rumi Ilipoacha ile karne ya 15, Kiswahili kizuri tungesema imekufa. Sasa Rumi ndiko anakotoka mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nikamwona yule mnyama kana kwamba alikuwa na jeraha katika kichwa chake na jeraha lake likapona. Manake dola ya Rumi ndiyo itakayoinuka tena huu mwisho unaokuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Wapendwa, hii dola ya Rumi ndiko anakotoka mpinga Kristo, ndiye atakayekuwa anafanya kazi hizo za kuwalazimisha watu wapigwe chapa katika miili yao. Twende tuangalie polepole pale mbele, mstari wa 4 sasa. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Unaona, yani kiburi kikubwa sana. Nani anayefanana na mpinga Kristo huyu ambaye amepewa nguvu na shetani? Nani anafanana naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno ya makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, yani miaka 3 na nusu. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Mstari wa 7 hapo nisikilize. Mstari wa 7, wapendwa, kanisa lishanyakuliwa. Lakini huyo mpinga Kristo, wanangu nisikilizeni, watoto wangu, mabinti zangu nisikilizeni. Haya maneno muwafundishe watu, haya maneno muwaambie watu, yawe faida kwako mnapofanya kazi, biashara, shughuli, waambie watu mambo yanayojia dunia. Huyu jamaa, kanisa limeondoka, limenyakuliwa, lakini tunaona mstari wa 7, akapewa kuwashinda watakatifu. Watakatifu ni Waisraeli pamoja, anasema na lugha zote na makabila yote na mataifa yote. Sikiliza manake, ndugu zangu wapendwa, kanisa likinyakuliwa, bado Wakristo, bado watakatifu walioachwa kwenye dhiki kubwa, walikuwa na vidhambi vidogo vidogo hawakuvitubia. Sasa wameachwa, lakini wanampenda Mungu. Wameachwa, hawatamkubali mpinga Kristo. Biblia inasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, maanake atawashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Huyo sasa, unajua Waisraeli, nilishakwambia pale mwanzo kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ule wa 7, Waisraeli watapewa chapa katika vipaji vya nyuso zao. Watakapopewa chapa katika vipaji vya nyuso zao, sisi tutakuwa tayari neema yetu imeshapita. Sasa hawa watakaobaki, warokole watakaobaki, watashindwa na huyo mpinga Kristo, atawaua. Watauawa kwa sababu hawataki namba ya 666. Sema Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ili niendelee vizuri? Wangapi wananielewa niendelee vizuri? Kanisa likinyakuliwa, warokole watabaki, wale wanawali wapumbavu watano watakuwepo. Mpinga Kristo atakuwa na nguvu sasa, atawaua wengi sana, atawaua kwa mapanga, atawaua kwa bunduki, atawaua kwa kuwakata kwa misumeno. Sasa ndugu yangu mpendo, kwa nini usubiri uende ukakatwe ndipo uende mbinguni? Tengeneza mambo yako leo kwa jina la Yesu. Rekebisha mambo yako leo kwa jina la Yesu. Mstari wa 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudi kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mtu akiwa na sikio na alisikie. Wapendwa, mtu akiwa na sikio usikie. Usisikilize mapepo yanakwambia huyu mchungaji ni mkali sana, anahubiri mahubiri yake yanachoma sana. Hebu ondoa hizo simu, hebu ondoa haya mahubiri yake. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Hiki ndio kitabu cha Ufunuo. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira ya imani ya watakatifu. Anarudia, subira ya imani ya watakatifu. Watakatifu watakuwepo, watakuwa wanachinga na upanga, wanachapwa na risasi. Mimi sitaki kuchukua namba 666, unapigwa na bunduki. Mimi sitaki hiyo namba. Tusifike huko, tunyakuliwe leo. Wangapi nasema Baba njoo leo uninyakue kwa jina la Bwana.
Mstari wa 11, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Huyo ni nabii wa uongo, na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Huyu ni nabii wa uongo, kama tunavyosema Roho Mtakatifu. Yesu mpinga Kristo, Roho Mtakatifu sasa ndo tunasema ndio huyu nabii wa uongo. Nimekupa mfano huu. Akanena kama joka, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, yule mpinga Kristo. Ni mwanadamu mpinga Kristo, sio malaika. Ni mwanadamu, atatoka huko, nimekuambia kwenye falme ya Rumi atakuja, ambaye jeraha lile la mauti lilipona, nimeshakwambia. Naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Ho! Naongea na Watanzania, naongea na wanadamu wenzangu. Leo ukiona muujiza kidogo tu, hey, hapa ndipo Mungu yupo. Mtume akifanya muujiza kidogo tu, hapa Mungu yupo. Lakini unasahau kwamba si kila miujiza inafanya na Mungu. Sasa huyu atakuwa anafanya miujiza mikubwa. Warokole feki kama wengi ninaowafahamu leo, wakiona tu kama muujiza kidogo, hey, huyu ndio Mungu. Kanisani kwetu hakuna Mungu, hatuoni miujiza. Saldi, Saldi, una watu wachache wao wasiofanya dhambi. Wako watu wachache, tuko watu wachache tusiofanya dhambi. Tunataka twende mbinguni. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya ishara na miujiza mikubwa mpinga Kristo. Huyo nabii wa uongo atakuwa anashusha moto. Wanangu, msiamini mambo ya miujiza. Amini utakatifu, amini usafi, amini haki, amini roho ya kumcha Mungu. Mambo ya miujiza weka pembeni. Bwana asifiwe. Weka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo nabii wa uongo sasa naye awakosesha wale waliokaa juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Maana yake nini? Sema sema, mtumishi wa Mungu. Huyo mpinga Kristo mwanadamu ambaye atatoka Rumi, huyo mpinga Kristo itatengenezwa sanamu, itasambazwa duniani kote. Yaani huyo mpinga Kristo mmoja watatengeneza sanamu yake, itasambazwa duniani kote na itatiwa pumzi ndani mwake na huyu nabii wa uongo, itakuwa inanena ile sanamu, itakuwa inaongea. Wangapi hawataamini? Wangapi hawataamini kwamba huyu ndiye Mungu? Yo. Lakini wako watakatifu hawatakubali. Bwana asifiwe. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Watakuwepo watu watakataa. Mimi niliachwa kwa sababu pengine sikumsamehe mke wangu aliponikosea. Mimi niliachwa kwa sababu sikumsamehe mume wangu aliponikosea. Mimi niliachwa kwa sababu fulani ndogo ndogo. Siendi motoni mimi, siendi kwa huyo mpinga Kristo. Atawaua, watauawa wengi. Usipende ufike hapo. Shike mkono jirani yako mwambie usipende ufike hapo. Naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa. Unaona, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Bwana tusaidie wapendwa. Bwana tusaidie wapendwa. Watu watatiwa chapa. Nisikilize, ulimwengu tulionao ni ulimwengu umeendelea sana. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa chip. Hiyo chip, ndugu zangu, hiyo chip inabandikwa kwenye kipanda hapa, kwenye kipanda uso au kwenye mkono wako. Ikishabandikwa ile chip, inachukua akili zako. Yaani ni mfumo unaofanana na mwanadamu anavyofikiri katika ufahamu wake, katika akili zake. Hiyo chip ni kidude kimetengenezwa kidogo, kinachukua ufahamu wako, yale unayoyawaza, unayoyafikiria yamechukuliwa hapo. Kwa hiyo yatakusanywa yawe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanasema hivi, mwaka 2025 kutakuwepo na hutatumia simu. Mwaka 2025, mwaka kesho kutwa, hutatumia simu. Mwanadamu utakuwa unatumia kiganja chako. Kwa nini? Kwa sababu una ile 66 ile chipu au kwenye mkono wako. Kwa hiyo ukitaka tu kufanya kitu, unaweza kuongea na mtu kwa kutumia kiganja chako. Au ukiwa na simu basi, ukishika simu hivi, ukisema nataka kuongea na kaka fulani, tayari ameshatokea. Nataka niangalie kitu fulani, tayari kishatokea, kwa sababu ile chip Imeunganishwa na ufahamu wako na ubongo wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ndugu zangu. Mungu atusaidie tusifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tusifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwamba mtu awa yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo wapendwa, ndo pagumu. Wanangu, sikiliza mahubiri haya. Vijana, sikiliza mahubiri haya. Watu wa Kristo, sikiliza mahubiri haya. Wakati huo hakutakuwepo kuuza wala kununua. Hutaenda hospitali, kanisa limenyakuliwa, liko mbinguni. Huku duniani umebaki kwa sababu uliachwa. Hakutakuwepo kuuza wala kununua. Ile una namba 666. Huyu mpinga Kristo na nabii wake wa uongo watazuia chakula kisitoke. Watazuia chakula kisitoke. Atakayepewa chakula ni mwenye namba 666. Ukienda sheli kujaza mafuta, unataja namba yako, gari inajaza mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hospitali wanakuuliza una namba 666, unachapa. Kama huna, nenda nyumbani. Hebu fikiria wewe leo ambaye unaumwa. Unaumwa leo, unaenda hospitali unaponywa, wanakupa dawa unapona. Itakuwaje wakati huo? Yesu ameondoka, neema yake imeondoka, umebaki sasa unapambana na ile jamaa lenye nguvu namna hiyo. Itakuwaje? Ukienda hospitali hakuna, hupewi dawa. Ukienda dukani kununua chakula hakuna. Ukienda kulipia maji hakuna. Ukienda kulipia umeme hakuna. Yatakuwa ni maisha magumu, yatakuwa ni maisha yenye tabu. Hizi ndio kazi za huyu jamaa mpinga Kristo. Wateule tuwe macho, wateule tunyakuliwe twendeni mbinguni. Bwana asifiwe. Wateule tunyakuliwe twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, hapo ndipo penye hekima. Unaambiwa wewe, naambiwa mimi, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Mungu atukuzwe. 66 ndio namba ya shetani, 77 ndio namba ya Mungu. Changamka kaka, changamka dada, husu wakati wa kuendelea kufanya dhambi. Hakutakuwepo kula chakula sasa, utakulaje? Huna hiyo namba. Wakati wa kuamka usingizini ni leo. Amka usingizini ili huyo mpinga Kristo atakapofika tuwe tumekwisha kuondoka. Wewe tengeneza mambo yako sasa. Mpinga Kristo na nabii wake wa uongo watawaua watu wengi, watawaponda watu wengi, zitapondwa nchi nyingi, watateswa, watu watateswa. Mlokole kama utakuwepo, Mkristo kama utakuwepo, nimekwambia pale mwanzo, Wakristo wengi wa dini watajiunga kirahisi tu. Si unajua watu wanapenda sifa. Huyu jamaa ana nguvu, huyu jamaa ameshika dola zote, huyu jamaa uchumi wote ni wa kwake, huyu jamaa dini zote ni za kwake. Huyu tumkubali. Watamkubali kirahisi, lakini wapendwa watakataa, ndio watakaouawa. Mungu atusaidie. Ole wako kama utaipokea chapa ya huyo mnyama, ni ole wako kama utaipokea namba ya huyo mnyama. Angalia katika Ufunuo Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 9, ole wako kama utaipokea namba ya huyo mnyama, ole wako. Narudia kuzungumza Ufunuo Yohana 14:9 mpaka 13. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa, Bwana wangu, Bwana wangu, na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo, na moshi wao ya maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao enzi amri za Mungu na imani ya Yesu. Anasema ole wako wewe ambaye Utasema mimi hata nichukue tu hiyo namba ya mpinga Kristo. Naongea na mabinti mnanisikia, na vijana mnanisikia, naongea na wanawake mnanisikia. Huyo mpinga Kristo atakuja kwa muda wa miaka 3.5 tu ya kwanza. Ni muongo, utawala wake utavunjika. Miaka 3.5 ikifika tu, utawala wake utavunjika. Ole wako kama utachukua namba yake 666. Narudia, ole wako mwanamke, ole wako dada, ukichukua hii namba 666 utakuwa umejifunga mbele za Mungu, utakuwa huna kibali cha kusamehewa na Mungu tena. Bora ufe, wakuchinje kichwa, wakupiga risasi, ufe. Ukifa utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Yani lini? Wakati huo, watakaokufa wakati huo, watakaokufa katika hiyo dhiki ya kwanza hiyo, watakaokufa hapo ni heri yao. Asema naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ni heri ufe wakati huo, ufe, lakini usikubali kuchukua namba ya 666, kwa sababu ukichukua namba ya 666, ziwa liwakalo moto na kiberiti vinakusubiri. Heri mtu yule anayesikia maneno haya ambaye atatubu leo. Leo hii wapendwa, naenda kumalizia. Leo hii mpinga Kristo anafanya kazi zake, lakini kwa kificho. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 7 mpaka wa 8, kanisa likinyakuliwa ndipo atakapofanya kazi zake zote. Leo yupo, lakini anafanya kazi kwa siri. Ile roho ipo inafanya kazi kwa siri. Kivipi? Ushoga ndo mambo yake, makafara ndo mambo yake, usagaji ndo mambo yake. Huyo mpinga Kristo atakapo kanisa likinyakuliwa, ndipo atakapofunuliwa wazi wazi, ndipo atakapofanya kazi wazi wazi. Je, upo tayari kunyakuliwa? Hili ndio swali langu la mwisho, nataka tuombe. Je, uko tayari kunyakuliwa? Unaposikia maneno haya, hebu naomba nikuulize polepole, unasikiaje ndani ya moyo wako? Nani ambaye ananiambia ukweli? Unaposikiliza mahubiri haya unasikiaje? Je, kwenye moyo unasikia moyo unadunda? Unadunda moyo, alafu kuna hofu kubwa. Biblia inasema wapendwa, hatukupewa roho ya hofu wala ya uoga. Katika Warumi 8:15, hatukupewa roho ya hofu wala uoga. Katika Mwanzo 3:10, Adamu kwa sababu ya alipofanya dhambi na mkewe Eva, Mungu jioni alipokuja ili aongee na Adamu na Eva, Biblia inasema Adamu akajificha. Mungu alipomuuliza kwa nini, akamwambia niliogopa kwa sababu niko uchi. Aliogopa Adamu kuongea na Mungu. Na wewe mpendwa unayesikiliza mahubiri haya, unasikiaje moyo wako? Unasikia kuogopa? Unasikia hofu? Hiyo hofu ni kwa sababu ya dhambi. Una dhambi ndio maana unaogopa. Una dhambi ndio maana una hofu ndani ya moyo wako. Simama juu pale ulipo niombe na wewe. Wewe ambaye unasema mchungaji, kwa kweli sijajiandaa kunyakuliwa, ndio maana una hofu, unaogopa, hujajiandaa, hauko tayari kunyakuliwa. Una vinyongo, viko vinyongo ndani ya moyo wako. Kuna ukurutu ndani ya moyo wako. Huwezi kunyakuliwa na ukurutu wa dhambi na mavazi machafu. Wewe mwenyewe unajua una dhambi kiasi gani. Siangalia una dhambi kiasi gani. Naomba simama juu, nataka tuombe. Angalia, kanisa linaenda kunyakuliwa. Wakati kanisa halijanyakuliwa, Yesu ametuambia maneno haya mapema. Ametuambia maneno haya mapema ili tuweze kunyakuliwa, tusiingie kwenye dhiki ya huyo mpinga Kristo. Wapendwa, hiyo sio dhiki kuu. Nakwambia sio dhiki kuu. Dhiki kuu itakuja akimaliza miaka 3.5, yeye mwenyewe naye atakataliwa huyu mpinga Kristo, ndipo itakuja dhiki kuu. Tutajifunza somo hili Jumapili ijayo. Kaa tayari kusikiliza somo hilo Jumapili ijayo. Sasa Yesu anaongea na wewe pale ulipo. Je, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango wake nitaingia. Anasema katika Isaya 26 mstari wa 19 mpaka 21, ingia ndani yake ujifiche kitambo mpaka ghadhabu itakapopita. Huu wakati ni wa kuingia kwa Yesu. Tujifiche ndani ya Yesu, atunyakue twende mbinguni kabla ya ghadhabu hii kuja mpinga Kristo kufanya vituko hivi na kuwaumiza watu. Ni nani huyu anayesema mchungaji, nataka nitubu dhambi?
Unajua una dhambi ngapi? Unajua wewe mwenyewe unajua. Una hasira, wewe unajua. Ni mwizi, wewe unajua. Ni malaya, wewe unajua. Ni muongo, wewe unajua. Unatukana wachungaji, wewe unajua. Unasengenya hata mama yako, wewe unajua. Unamdharau mama yako mzazi, unamdharau baba yako mzazi, wewe unajua. Unamdharau mume wako, wewe unajua. Wewe unajua una dhambi zipi? Unapenda mambo ya usodoma, wewe unajua. Unapenda usagaji, wewe unajua. Sasa leo Yesu ameleta neno hili kwangu na kwako, anataka tutubu. Msikilizaji wangu, ndio maana unaona hofu iko ndani ya moyo wako. Hiyo hofu manake haujajiweka tayari. Ni nani huyu anasema mimi sijajiweka tayari? Fumba macho yako pale ulipo. Kuna vineno vichache vidogo vidogo kwenye Biblia. Unasema wewe ni vidogo vidogo, lakini sio vidogo. Mungu anataka utii maagizo yake na sheria zake zote. Naongea na wewe Mkristo, unasema hili nitafanya, hili sitafanya. Huyu ameniudhi, sitamsamehe milele, mpaka atakapokufa sitaenda kaburini kwake. Alafu ni Mkristo, huwezi kwenda mbinguni, hutanyakuliwa. Naongea na wewe ambaye una hasira sana moyoni mwako, kila mtu akikusemesha kidogo una hasira, hutanyakuliwa. Mungu anataka utubu dhambi. Siwezi kutaja dhambi zote. Kuna dhambi unazijua mwenyewe unazifanya. Umetoa mimba, wewe unafahamu mwenyewe. Umetoa mimba, umeua watoto wawili, watatu, wanne, wewe unajifahamu mwenyewe. Huo ni wakati wa toba. Nataka weka mikono mbinguni, wewe unayesema mimi ni mwenye dhambi, lakini kuna dhambi za kutokuzijua, lakini kuna dhambi za wizi wa kutokutoa zaka kwa Mungu, kutokumtolea sadaka Mungu wakati ametupa jua, hewa na maji. Hebu weka mikono mbinguni. Nataka niombe na wewe, weka mikono mbinguni sasa. Weka mikono miwili mbinguni, wewe unayesema mimi niko tayari. Weka mikono miwili mbinguni, unifuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, kwa kweli siko tayari kunyakuliwa.
Ee Bwana, nimelisikia neno lako, kwa kweli siko tayari kunyakuliwa.
Matendo yangu yananionekania,
Matendo yangu yananionekania, hasira, uongo,
hasira, uongo, vidhambi vidogo vidogo ninavifanya sana,
dhambi vidogo vidogo na kiburi, dharau, mizaa, napenda mizaa sana.
kiburi, dharau, midhaa. Napenda midhaa sana. Ee Yesu, sitaki kuachwa, sitaki niachwe mimi, natamani ninyakuliwe Bwana, lakini dhambi zangu zinanizuia.
Ee Yesu, sitaki kuachwa, sitaki niachwe, natamani ninyakuliwe, lakini dhambi zangu nitembelee, tembelee ndani ya
Nitembelee leo, nitembelee leo ndani ya moyo wangu, ingie leo ndani ya moyo wangu, nisamehe e Bwana Yesu.
moyo wangu. Ee Bwana Yesu, nimejiona
Nimejiona utupu wangu umewekwa wazi mbele zako, niko uchi mbele zako Yesu.
mbele zako
Naiona dhambi ile ya kwanza, naiona dhambi ile ya pili, naiona dhambi ile ya tatu nasutwa.
naiona dhambi naiona dhambi ya
E Yesu, nisamehe leo, ninajuta, usiniache, usinisahau, usinisahau.
nisamehe leo, usinisahau,
Siku ya kunyakuliwa kwa kanisa, huwa mara nyingi nasema ni uongo, nasema hivi, ile siku hakuna anayejua, ili niendelee kufanya dhambi, ili niendelee kumtumikia shetani.
nasema hivi,
E Yesu, yako mashetani ndani mwangu yananifanya nichukie mahubiri. Mahubiri kama haya siyapendi kabisa, yananiudhi kabisa. Kumbe ni mapepo yako ndani ya moyo wangu, hayapendi nisikie ukweli. Yesu, mimi siwezi kuyatoa, ni wewe peke yako mwenye kuyatoa. Iko nguvu inanizuia mimi nifanye dhambi, iko nguvu inanizuia mimi ninywe pombe, iko nguvu inanizuia mimi nisitii maneno yako, nivute sigara, nile ugoro, niwe na hasira, niwe na chuki, niwe na vinyongo. E Yesu, nisamehe mimi.
Nisamehe mimi. Omba mbele za Bwana mwenyewe, mwambie Mungu nisamehe mimi. Una sauti ya kuongea, mwambie Mungu nisamehe mimi. Fumba macho mbele za Bwana, mwambie Mungu nisamehe mimi, unanijua. Mungu nisamehe mimi. Haya ni maneno ya kweli. Wakati wa Sodoma na Gomora waliambiwa maneno kama haya, waliona kama ni utani. Wakati wa Nuhu waliambiwa maneno kama haya, waliona ni utani. Huu ni wakati ambapo unatakiwa wewe mwenyewe utubu. Lutu aliambiwa wale waliowachumbia watoto wake, twendeni jamani, Mungu anakwenda kuiteketeza nchi. Walikataa. Na wewe Yesu anaongea na wewe, anaongea na wewe, lakini macho yako ni makavu, macho yako ni makavu. Unafikiri haya ni maneno ya utani? Unafikiri haya maneno ni ya uongo? Unafikiri haya maneno yanasema ni ya uongo? Haya ni maneno ya kweli, yanagonga hodi ndani ya moyo wako. Una hasira, una dharau, una matusi, huwaheshimu wakubwa. Mpinga Kristo anakuja, mpinga Kristo anakuja, atakunyenyekesha, atakutesa. Nikiangalia watoto wangu, nikiangalia mabinti zangu, nikiangalia vijana wangu, oh, ninawapenda. Sipendi waende hapo, sipendi waende hapo, sipendi waende kwa mpinga Kristo, sipendi mama zangu waende kwa mpinga Kristo. Hebu mlilie Bwana, hebu mlilie Bwana, mwambie Bwana usiniache mimi, nina dharau. Hata mchungaji akiniambia mambo fulani namchukia, simpendi, naona nakosea. Bwana nisamehe mimi, Bwana nisamehe mimi. Hebu sikia sauti ya Bwana leo. Yesu anatuonyesha mambo yajayo, anatuonyesha mambo yajayo. Ni mahali pa kumwambia kusamehe, ni mahali pa kumlilia Bwana. Mwambie Bwana nisamehe.